Tajiri na jeuri zako, dharau zako, wenzako wameshalala ndani ya mwana wa ndani. Cheo kikubwa tunafahamu maraisi, hajabaki Rais Nyerere kwanza, ameanza Karume Zanzibar, lakini akafuatia Nyerere kalala. Yuko wapi Mkapa? Kapa duniani. Magufuli naye kamalizia. Nikikumbuka wakati wa uhai wa Rais Magufuli alikuwa akisema kwa namna anavyoongoza huenda uko akhera Mungu akampa nafasi akawaongoze nani? Malaika. Sijui kama uongozi umeshaanza kuwaongoza kina Israeli huko akhera. Namna ulivyo lazima ufe. Ukiwa makamu wa rais, yuko wapi Dr. Omar Ali Juma? Kullu man alaiha fan. Kama ukiwa jaji mkuu, yuko wapi Agustino Ramadhani? Amelala ndani ya mwana wa ndani. Ukiwa spika wa bunge, kaburi halijamuacha spika machachari Samuel Sitta, yupo katika sita ya kaburi. Mani anta, kwani wewe nani? Ukiwa waziri mkuu, yuko wapi Edward Sokoine? Moringe amelala. Haya, ukiwa wewe ni waziri Dr. Aaron Chiduo, waziri wa afya, kashindwa kudhibiti afya yake, naye amelala ndani ya ardhi. Mani anta, nani wewe? Ukiwa wewe ni mbunge machachari, tena mwimba kwaya wa kuhamasisha kampeni, yupo mmoja alikuwa akiimba tieni tieni, naye katiwa kwenye ardhi na kusudia Kapteni Komba na nyimbo yake tieni tieni, naye katiwa kwenye udongo. Ukiwa wewe ni shekhe mkuu Hemedi bin Juma amelala, Simba amemalizia. Kama utakuwa baraza la maulamaa, Gologosi kalala, Kilemile kamalizia. Mananta, kwani wewe nani? Unajisikiaje kuchezea dini hata muda kusikiza darasa huna? Ewe marehemu mtarajiwa, namna ulivyo lazima ufe. Kama wewe utakuwa tajiri mwenye fedha, makampuni, hajabaki Reginald Mengi na makampuni yake IPP kalala. Lakini kama utakuwa mwanasiasa maarufu, ukisema nchi nzima inakusikia, yuko wapi mwanasiasa Zanzibar? Alipokuwa Kafu, bendera za Kafu zilisimama, zilipepea. Alipohama kwenda ACT Wazalendo, bendera zimemfuata. Maalim Seif Sharif Hamad alipoenda kaburini, bendera zimemwacha peke yake. Maana anta, kwani wewe nani? Unajisikiaje? Namna ulivyo lazima ufe. Ukiwa mpiga ramli tena mtabiri, unatabiri vifo vya wenzio. Sheikh Yahya Hussein, bingwa la kutabiri, kashindwa kutabiri kifo chake, naye dongo limemmeza. Namna ulivyo, ukichagua kuwa mwanamuziki, yuko wapi Dr. Lemi? Alitoa nyimbo inaimba kifo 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 hakina huruma, na mwenyewe kimemkwanyua. Namna ulivyo, ukichagua kuwa Bongo Flava, Mangwea kalala. Chagua taarabu. Wapo Wazanzibari waliimba taarabu waume kwa wanawake. Haya, Nasma Mzanzibari, Bi Kidude Mzanzibari kawa kidude kwenye kaburi. Haya, alikuja mwingine mwana baba naye na taarabu, yuko wapi bi harusi? Aje hapa tuhangaike naye, aje hapa tuhangaike naye. Issa Matona naye anahangaikiwa kaburini, amelala ndani ya mwana ndani. Mani anta, namna ulivyo, twendeni makaburini tukapate yakini ya akhera, enyi marehemu watarajiwa. Ukichagua kuwa msanii, Kanumba kalala.
Mzee Small, majuto anajuta kaburini. Namna ulivyo lazima uondoke. Ndugu zangu, ni enyi marehemu watarajiwa. Basi hiyo ndio taarifa. Mimi na wewe, ukiona mwenzako ananyolewa na wewe utie maji namna ulivyo. Ukichagua kuwa mwanasiasa, wapo wanasiasa wengine wakina Mtikila, uchungaji na wanasiasa. Haya, twende kina Katale, mama Katale, twende. Ukichagua namna vyovyote vile, ukichagua kuwa injinia, kina Mfugale, kokote kule. Sasa Allah anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usithubutu kulifuata jambo lolote la kiibada aliyakuwa huna elimu. Watakao thubutu kuchukua sheria mikononi wakaiendea ibada yoyote aliyakuwa hawana elimu, Allah anasema nimewaandalia siku ya Kiyama, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Atakayethubutu kufanya ibada yoyote bila elimu ajiandae kusimama mahakamani siku ya Kiyama. Kufa ni hatua moja ya kwenda mahakamani, hatua ya pili kusimamishwa wapi jamani? Mahakamani. Sasa masikio yataulizwa siku ya Kiyama, macho yataulizwa, moyo utaulizwa. Kiungo cha kwanza kututolea ushahidi siku gani hiyo? Siku watu waovu watakapolia, watakapojuta. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Mwanadamu atajuta, mbona mnatutolea ushahidi leo? Viungo vitasema. Leo ndio ile siku mwenye mamlaka ya kukisemesha kitu ametusemesha. Kama aliweza kumsemesha sisimizi, alitoa sauti kwa Nabii Suleimani, itakuwa sie? Jamani, kiungo cha kwanza kitatushtaki masikio. Masikio yatasema, ya Rabbi, uliniweka kwa mja wako huyu nisikie taarifa zako, lakini huyu aliniteketeza akanipeleka kwenye mipira. Nimeshindwa kupeleka mbolea kwenye moyo, nimepeleka takataka. Hivi leo tunasahau Allah katika falsafa ametuumba masikio mangapi jamani? Masikio mangapi? Mdomo. Tafsiri yake tusikie sana, tuseme kidogo. Sijui kama tunajielewa. Yaani tusikie sana ila tuzungumze kidogo. Sasa masikio yatakwenda kutolea ushahidi, na siku hiyo. Kwa nini masikio yatatolea ushahidi? Ni kiungo cha kwanza kukomaa katika mwili wa mwanadamu. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u, mcheni Mola wenu kikweli ukweli, msibipu. Lakini kiungo cha kwanza mlitendea haki nini? Wakati wenzenu naangamiza masikio, hawana hisia na dini, nyie marehemu watarajiwa. Tumewatangaza kwa marais, wabunge wameondoka. Wewe na mimi jina lako linaishi hapa hapa, hata maji yalivuki wala ufahamiki duniani. Wenzako wanaofahamika duniani wamesha dedi. Wewe Sakala bin Kapuku, Lachi Lachi bin Tabani, kila siku afadhali ya jana, utatoboa wewe, lazima utoboke. Sasa masikio yatalalamika kudhulumiwa. Leo kupitia masikio tumekubali masikio ibilisi ayamwagie mkojo hadi kwenye moyo, kojo linanuka hadi kwenye moyo, moyo unateswa, unachoshwa. Masikio leo mtu kufungwa kwa Maniu Ulaya, unamkuta mtu huko Zanzibar, tumepigwa wapi Ulaya, ngapi? 3 ama 6. Sasa kenge wewe ifungwe Maniu Ulaya, we huko huko kwanza, huyo Ronaldo mwenyewe hakujui hata jina lako, unajichosha. Jamani, hizi bange sio bange. Baba nyinyi mnaonaje? Unakosa kusikitika nyumbani kwako hakuna ibada, unasikitikia mipira mpaka unalia. Alipopigwa Maniu 6 kuna watu mpaka wamejinyonga. Yaani unajinyonga unakwenda kwa godi godi Maniu. Wewe uko sawa sawa kweli? Enyi marehemu watarajiwa, taarifa kutoka makablasha ya kiilmu, sikio litakuwa la kwanza kushtaki. Na ndio maana mwanadamu akizaliwa anafanywa nini jamani? Anaadhiniwa. Haki ya sikio lako lisikie la ilaha illa Allah. Unyonge gani umetukuta? Wenzenu bara kule, hali ya ufahamu wa dini huwezi kufananisha na Zanzibar. Huku ninyi ni Maka ndogo.
Na ninyi wenzetu Maka ndogo vipi? Siuelewi elewi. Juzi tumeenda Nungwi na Mwalimu Twalibu, na shangaa njiani watu wamekaa vikundi vikundi, nikamwambia hivi vikundi vya dini, wakasema wanaangalia mpira hao. Kumbe na nyinyi mnauelewa mpira. Mnatuchanganya. Hii ndio Maka ndogo hii. Hii ndio Maka ndogo hii. Zanzibar. Darasa za dini hazina wasikilizaji leo. Swala watu wako tayari kuacha kuswali kuliko kuacha kusikiliza mechi. Hapa ndipo tulipofika hapo. Fa aina tadhhabu, wapi nyinyi tunaenda? Kiungo cha pili haraka haraka ni macho yatashtaki. Rabbi uliniweka mimi nimwangalizie huyu mja, nisome Qur'ani, sikupata nafasi hiyo. Mimi nikiwa mlija nilitaitiwa, nikawa napeleka takataka za mafilamu, mipira kwenye moyo, nikawa nainokisha injini. Moyo utasema Rabbi ulinifanya mimi kuwa ndio center, ndio injini, viungo vyote vililala, ila mimi nilipiga kazi masaa 20 na ngapi? 24. Niliponyamaza mimi, huyo akawa marehemu. Lakini nilifanywa dhulma nikiwa kama senta ya hisia, sikupewa nafasi. Niliambia jicho limwage michozi kwa sababu ya dini, bali niliteketezwa. Niliambia jicho limwage michozi kwa sababu Yanga imetoa draw na Al Hilal. Bange hizi. Falyadhaku qalila walyabku. Chezeni dini. Kucheka hapa ni kuchezea dini, ila mtakuja kulia siku ya Kiyama. Chezeni dini tu, vikao vya dini vinawakera, vinawachosha, ila kwenye mipira mnatulia. Sasa Allah, jamaa, Allah anaona aoni? Zanzibar, Allah anaona aoni? Basi ndivyo hivyo siku ya Kiyama. Mabwana, moyo utatushtaki. Sasa baada ya kusema hayo, taarifa kutoka katika vyanzo vya kiilmu, moja ya ibada itatushtaki Waislamu kuto kuipa heshima kama ibada ni ile ibada inayoitwa nusu ya nini? Nusu ya dini. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man tazawwaja faqad hafidha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatri al-akhar. Yeyote mwenye kuingia kwenye ibada ya ndoa anakuwa amehifadhi nusu ya dini, yani nusu ya mtaji kiimani ipo ndani ya nini? Ya ndoa. Tumalizie nusu iliyobakia kwa kumcha nani? Mwenyezi Mungu. Taarifa ya masikitiko, dereva aliyepewa leseni ya kuendesha hiki chombo cha nusu ya dini, leseni hana. Yani kwanza kuanzia huyo dereva leseni hana. Sasa usiniambie abiria, usiniambie abiria, kama dereva hana leseni abiria watapona? Lazima gari iende kwenye mtaro. Uwezo ukafanikiwa kuheshimiwa kwenye ndoa, lazima kwanza ufahamike. Haikuwa kazi rahisi kwa Bwana Mtume Muhammad kuweza kusimamisha Uislamu. Kwanza aliamrishwa aanze na jiwe la msingi, tauhidi. Miaka 10 na ngapi? Amtambulishe mani huwa Allah wa mani huwa Rasul, nani huyo Mungu na nani yeye huyo mtume. Miaka 13 kajitambulisha. Umma ulipomjua Mungu na mtume, ndio nguzo nyingine nne zikafanya nini? Zikaja. Katika maisha ya ndoa, mume sahau kuheshimika na mke ikiwa mke hakujui. Sisi msiba tuliokuwa nao wanaume tumekuwa viongozi kweli, lakini hao tunaoongoza daraja letu hawalijui. Tudokoe hadithi mbili tatu za Bwana Mtume Muhammad. Wajaat imra'atu ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasulullah ana waqidatu nisa'i ilayka hadha aljihadu katabahu Allahu ala arrijal fa in yusayabu ujiru wa in qutilu kanu ahya'an 'inda rabbihim yurzaqun wa nahnu ma'ashira nisa'i naqumu alayhim fama lana min dhalika. Qal ablighi man laqit min an-nisa'i anna ta'ata az-zawji wa i'tirafan bihaqqihi ya'dilu dhalika wa qalilun minkunna man yaf'al. Alikuja mwanamke mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad, anamwambia Mtume wa Allah, sisi ni kundi la wanawake tumekaa tunajadili kuhusu akhira yetu. Tunadhani wanaume, tunaona wenzetu wanaume wana sehemu kubwa ya sheria ya dini, wakienda jihad wanalipwa, wakiumia wakifa hawafi jumla, bal hum ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun. Vipi sisi akaunti yetu ya akhira? Kama kukaa nyumbani hakulipi, bora Sisi twende jihadi, tupe maneno. Tunamwambia fikisha salamu hizi kwa wanawake wengine ambao hawajaja hapa, waambie hakika kitendo cha mke kumtii mumewe, zama ambazo wanawake wengi watakuwa wamefeli kwenye utii, huyo atakayetunza utii atalipwa kama mmewe, ila kitakachowaangusheni wanawake wengi, hamna utii. Jamani, tangazo hili wanawake mpaka zama za Bwana Mtume Muhammad mpaka kiyama, wanawake wengi wamepoteza utii. Wanaume tunalia, tunaoa ndoa ya Kiislamu, lakini wenzetu wakishakuja kwenye ndoa Uislamu hawautaki. Mnaonaje hii changamoto Zanzibar, kwamba wanaume wengi tuna sauti ya kuamrisha wake wavae hijabu, tuna sauti ya kuamrisha wake waswali swala tano, tunasikika mabwana, tunasikika. Yaani wakiitwa wanaume itika, lakini kama una sauti ya kumwamrisha mke avae hijabu, kama una sauti ya kumwamrisha mwanamke aswali swala tano, aende darasa, yani ukitoa agizo kidume unasikika. Wallahi, ukiitwa wanaume una haki ya kuitika. Lakini kama unaswali kama mbunge, maana kuna watu msikitini kama wabunge, nyumba nzima anakuja kuswali mtu huyo anawakilisha jimbo, ila hujapigiwa kula, wale wabunge wale. Ila kama wewe mbunge nyumbani huna issue, umezalaulika. Wakiitwa wanaume usiitike, subiri wanawake sema hey, si mnanielewa nyie? Tayari sana. Wewe mwanamume gani umetawaliwa nyumbani? Umepigwa mbele kamba nyuma kiboko, unapelekwa tu nyumbani. Wewe mwanamume gani wewe? Mabwana, taarifa ni kwamba wanawake wengi wamefeli kwenye utii. Tujitahidi tuwatengeneze wanawake wafikie kiwango cha utii. Lakini anasema tena Bwana Mtume Muhammad, ayyuma mraa matat wa zawjuha anha rad dakhalat aljanna, mwanamke yeyote anayefariki dunia hali ya kuwa mumewe amemridhia akatenda mengine mazuri mke huyo, basi safari ya peponi iko wazi moja kwa moja. Hadithi hii inatufunza mke aliyesoma darasa anayejua maneno haya anatakiwa achunge utii kwa mumewe muda wote. Na huyu ni mwanamke wa kumpigia mfano hapa darasani ili afahamike. Bwana mmoja kaoa mke amepita darasani, mke anajua thamani ya mume. That wife knows the dignity of her husband. She is aware. She was taught, she knows who a husband is in the marriage, in the household management. Anajitambua. Basi alipokwenda kwenye ndoa, mke huyu alikuwa halali mpaka amuulize mmewe, mme wangu kutwa leo nimekuudhi nini? Anaambiwa umeniudhi makosa matatu. Anamwambia basi kama kuna mengine umeyasahau, Allah yaunganishe, naomba unisamehe kabla ya kulala. Yaani mke kafikia hapo. Naomba niwaulizeni nyinyi makandogo, mnao hao? Jishaueni kidogo, mnao hao? Nyinyi punguzeni kunikimbia, tutulieni hapo hapo tumalizane. Mnao hao? Mwanamke kafikia kiwango halali bila kuomba msamaha, kwa sababu anajua pepo yake iko chini ya unyayo wa nani? Wa mume. Huyo ndio kidume. Wanaume. Okay, tuendelee. Kilichotokea yule mwanamke siku hiyo basi alivyoona akamuudhi mmewe, akamwomba samani mme akauchuna. Lakini target ya mume alikuwa anataka kuona ana value yake ipoje kwenye moyo wa mke. Mke imemtesa sana kuto kusamehewa. Mke yule akambembeleza mme amsamehe, mme akamgomea. Alichofanya mme akalala, mke yule akachukua beseni la maji akaloweka miguu, huku akikaa kitandani anambembeleza, mme wangu naomba unisamehe. Kaloweka miguu, anaogopa asilale kwa sababu kwake yeye ni bonge la ishu. Mume wangu nisamehe, nisamehe. 7 za usiku mume anashtuka, anamuona mke miguu inaloa kwa maji, uso unaloa kwa nini? Kwa machozi. Kulikoni? Anamwambia naam, siwezi kulala. Mimi nimefunzwa kwenye darasa, mwanamke yeyote ambaye atalala aliyakuwa amekasirikiwa na mmewe, mwanamke huyo hana nini jamani? Hana kheri, hawezi kufika salama kwa Allah. Mimi nitalalaje kama umeniamulia mimi ni siku yangu? Ambia basi nimekusamehe mke wangu, fi dunya wal akhirah. Naam, wakalala. Kulala katangulia kuamka kidume siku hiyo. Alizoea kuamshwa, anapapaswa papaswa, adhana Ibn Maktumu hiyo. Sasa siku hiyo kimya, kaamka yeye, kaanza kuita mke wangu, mke wangu, kimya, mke wangu, mke wangu, apati jibu. Kuja kugusa mwili, miguu ya baridi, anakuja kwenye injini hapa, injini imenyamaza. Ndani ya usiku ule mwanamke yule amefariki dunia. Inna lillahi. Yule Yule bwana alilia sana. Kwa nini amelia sana? Najiuliza, je, zama za sasa hivi nyinyi kuna wanawake anaweza kaweka miguu akubembeleza hadi saa 7 za usiku? Labda nyinyi makaa ndogo mnao, ila hii ya moto. Kilichotokea wanawake walikuwepo sasa hivi sana sana, akikudhi, umeniudhi, haya samehe. Anakuja bi, kwani ufanyagi makosa? Tatu, amina jilalia, utajiua mwenyewe, linakoroma. Hii ndio hali tulikuwa nayo. Mabwana, tuwafikishe wanawake watutambue. Mabwana, wanawake wanatutambua sisi? Nauliza Zanzibar, wanawake wanatutambua? Tumeshawatrain watutambue sisi? Kama hawatutambui, tutawaongozaje watu ambao hawatutambui? Lakini salamu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijal minan nisa'i. Muhammad anaondoka anawaga maswahaba. Salamu za mwisho hizo anawaga. Muhammad naondoka, sijawaachia bomu litakaloteketeza wanaume siku ya kiyama kuliko wanawake. Mkikosa kuwachukulia timing wanawake, baadhi yao ni nani? Ni maadui. Maeneo manne wanawake wanatumaliza wanaume. Eneo la kwanza, wanawake wengi wakija kwenye ndoa wanajipanga kupindua serikali. Kwa kuwa wengi wao hawapendi kuswali, hawapendi kuvaa hijabu, wanapenda ushetani, wanataka kulazimisha ule ushetani wa nje ulete wapi? Ndani. Ndio maana wako tayari kutumia dawa. Wallahi wanaume wengi tunakula madawa, akili sio zetu majumbani. Ujala chakula dawa, hujalala dawa, hujaoga dawa, ni kichapo mbele kwa mbele. Ukionekana msikitini bonge la jitu, ukifunga swala mkwala, Allahu Akbar. Nyumbani mdogo dogo kaa pilitoni. Wewe bwana amka hapo. Hatari, ngoma ya kwako hii. Bwana, kuna taarifa mbaya majumbani, wanawake wanatumia mpaka ushirikina. Anakuchukulia kipande cha nyama, waganga wanawaaminisha, wanawachanganyia na dawa, wanamwambia kakiweke sehemu za siri, kinakaa siku 7, hata kikutane na hedhi, anakukangia pilipili nyingi, limao jingi, kitoweo, uliye chapati, shaanza kweli tam tam, kaisha huyo. Ndio unamkuta mtu mkeo, mnaambia mshikaji, mke wako vipi, mbona eleweki? Hamna, nalionagere. Kesha pigwa. Walopigwa wengi wachache. Watu wanapigwa sana, usio watu wanatembea. Sehemu ya pili, uadui wa wanawake ni kwenye watoto wa kambo. Sasa hivi kama mnavyoona, watu wengi wanazaa kabla ya ndoa, na ndoa nyingi zinafanya nini? Kwa hiyo swala la kukuta ndoa leo imefungwa, mmoja na watoto, kaja mbili moja, mbili bila, tatu bila, ni jambo la kawaida. Sasa kinachotokea, sisi wanaume, ukimkuta mwanamke na watoto tunalea tulei, ila wenzetu kulea watoto wetu ndio nini? Ndio issue. Jamaa anaendesha gari, anaenda nchi za nje, anarudi mwezi mara moja. Kaacha mke, kaacha watoto wangapi? Wawili. Kampanga mke mpya, maisha yanaenda. Siku karudi ghafla, kurudi mke katoa chakula na tenga, kabla hajala yule bwana anaona vitoto vimekuja vinamwangalia usoni, anaviambia kuleni. Mama anasema wameshakula hao. Akamwambia wacha wale watoto, wakapiga msosi wa baba mwanzo mwisho. Sasa anauliza hao ndio wamekula? Kimoja kimesema baba, si hatujala, mama ametupa ugali na mboga iliyochacha, ngoja tukakuletee. Wallahi vinakwenda kuleta pale mboga imechacha, wadudu wanaruka. Yule pale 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 bwana michozi inamtoka, anajua haya ndio maisha ya wanangu haya. Haya ni wanaume wangapi tunauliza taarifa za watoto wetu majumbani? Kuna baadhi ya wanaume tunaolea watoto na wake wengine, watoto wapo kwenye kibano, wako maabusu, lakini who cares? Who questions? Nani anauliza? Nani anajali? Haya ndio maisha. Eneo la tatu la uadui ni kwenye ukewenza. Kwenye ukewenza, wanawake wanatulaumu wanaume sio waadilifu, lakini wanatupiga dawa. Akili sio zetu. Ukienda huku unazimiwa taa, 11 imefika, jogoo wika, siwezi. Switch ishazimwa. Ukienda kule kwenyewe kabla ya 11 kokoliko, mbona muda bado huku nimekuelewa. Hatari, kamati za ufundi hizo. Hapo anatuambia ukewenza moto wa dunia, kumbe ametupiga. Nyinyi wanawake nyie. Wewe dada unakwenda kwa waganga, darasa hili ni lako popote ulipo duniani. Wallahi mnatulaumu wanaume sio waadilifu, kumbe nyinyi mnatupiga dawa. Tumewakosea nini? Kuwaoa. Mbona Unatudhoofisha. Mwenyezi Mungu, waone baadhi ya wanaume wanashindwa kusimamisha uadilifu kwa sababu ya ushirikina. Tumuombe Allah tunasue jamani. Tumuombe Allah tushtukie, tukianza kupigwa dawa tushtuke. Wewe bwana itikia dua hapo. Shapigwa wewe. Hatari. Lakini eneo la mwisho mabwana, kwa ndugu na wazazi, uadui wa wanawake tusipokuwa makini. Mtume sasa anasema laana Allah man qata'a rahimahu, amelaaniwa na Allah kila mwenye kukata udugu wa nini? Wa damu. Leo kuna watu kupitia ndoa wanakata udugu. Yaani kuna baadhi ya nyumba ndugu wa mume hawana chao. Mnasemaje? Kweli uongo? Na nyumba nyingi wazazi wa mume, labda tuanze hapa hapa kwanza, kila mtu mwenye nyumba, nyinyi wenye nyumba niangalieni vizuri. Yaani mwenye nyumba sio tu mwenye jengo, hata uliopanga chumba na wewe kwa upande wako una nini? Una nyumba. Tuulizane, ndugu wa mume na ndugu wa mke wanaojaa kwenye nyumba wapi? Nyinyi wenye nyumba, hebu jibuni hapo. Msinipotezee wewe uliojaza familia ya mke wewe. Ndugu zako wanakulani mpaka mama yako. Wenzetu hawaoni tabu, sisi tukose radhi za mama zetu. Jamani, yapo haya, hapo haya. Tuimarishe program sasa. Watakao kubali kutawaliwa, ala halaka rijalu hina ata'u nisa. Mtume anasema wameangamia wanaume pale watakapokubali kutawaliwa na nani? Na wake zao. Na katika Sahih ya Bukhari, la yuflihu qaumun walau amrahum imraa, hawatofaulu kamwe wanaume ambao nyumba zao zinaongozwa na nani? Na wake zao. Hivi nyinyi mnajisikiaje? Tunapilika kuswali swala tano, darasa tunaenda, unarudi nyumbani na adhkari zako, tasbih, subhanallah. Nyumbani unalikuta bonge la mziki, kamati ya chini, kamati ya juu, na tasbih yako yote inazimwa. Wewe ndo mwanamume wewe, mwanamume wewe. Hebu niite wanaume. Ah, wewe umo. Ah, inshallah. Lakini waqala Hasan rahimahullah, Hasan anasema wallahi ma asbaha rajulun yuti'u imra'atahu fima tahawa illa kabahu Allahu fi nar. Hazitafika zama wanaume mtakapokubali kutawaliwa na wake zenu, Allah atawaangamizeni siku ya kiyama motoni, kichwa chini, miguu juu. Hebu kwa darasa hili umesalimika ndugu yangu. Mimi ndugu yenu Mwalimu Dimoso ni marehemu mtarajiwa, kama ilivyo nimejaribu kutajataja wameondoka wahadhiri. Sheikh Nyundo tunamjua wote, Nyundo leo kabakia mpini kaburini, hajabaki Sheikh Nyundo, tuko pamoja, lakini darasa zake zipo hazipo? Sheikh Bacho mashehe wakubwa kabisa kule kwenye listi sijamaliza, nimegusa kidogo. Sheikh Bacho darasa zake zipo hazipo? Na mimi najua mnaniona kwenye mitandao mo, ila hizo short nini clips, lakini nikasema na mimi kwa kuwa niko katika foleni ya kufa, hebu tuzoee kukaa mkao wa kufa. Watu wengi tumezoea kukaa mkao wa kula sahani watatu watatu, piga zoezi la mkao wa kufa sasa. Ya mnanisoma? Kwa kuwa mwenzenu na mimi niko kwenye foleni na nyinyi wenzangu pia mpo kwenye foleni. Sote tuko kwenye foleni. Darasa hizi tumezitengeneza uzuri katika flash. Tena flash ya GB 16 imejazwa GB ngapi? GB 5 point kitu, GB 10 ziko wazi, unaweka unachotaka. Mafaili mawili. Faili la kwanza ni la audio, faili la pili la video. Tumelenga, kuna watu wengine hawana access ya video, wana access ya nini? Ya audio. Hebu peleka nyumbani ya elimu. Masomo 13, la kwanza yajue malengo ya ndoa. Somo la pili mjue nani wa kumuoa. Leo kuna watu wanalia kwenye ndoa wamechemka, hawajachagua wenza sahihi, mmevamia. Wewe ulipoenda kuoa umeambiwa oa mwanamke mwenye dini, umeangalia nini? Si mnanielewa? Umejichanganya wewe, sasa unakoma na bado hilo tuwe la picha kamili bado. Lakini mwisho kabisa, kilio kikubwa leo, wanandoa wengi wameoa wake za watu. Yaani wanandoa wengi wameoa wake za watu. Yaani nakusudia hivi, kama ni barabara yashapita masemitela, mafuso, magreda, makatapila, we muoaji unaenda kupitisha bajaji.
Nyi bajaji itaeleweka? Haiwezi kueleweka. Sasa ili ieleweke bajaji, rudi katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad, la yaqa'anna ahadukum ala imra'atihi kama taqa'u al-bahima walakin bainahuma ar-rasul qila wa ma ar-rasul ya rasul Allah qal al-qiblatu wal-kalam. Mtume anatuzuia wanaume tusiendee wanawake kama wanyama, bali tutangulize mjumbe. Wakauliza mjumbe ni nani? Akamwambia romance. Mjifunze jinsi ya kujua sehemu za shoti za wanawake, muwanawishe wanawake kabla ya kuwalisha. Yaani ujue namna ya kumnawisha mke, simenielewa mlooa? Ujue namna ya kumnawisha nani? Yaani unanawisha, simenielewa? Unanawisha. Sasa mikono ikitakata ni sawa na wale watu wazima mliouguza wagonjwa wanaokaribia kufa. Mtu akikaribia kufa anakuwa na dalili. Dalili ya kwanza, unaangalia macho, ukiona yanaangalia nageuka nyuma, ujue huyu muda wote anaweza kafariki dunia. Dalili ya pili, unaangalia pumzi, ukiona ujue kesha nao katakata anaweza akadedi muda wote. Si mmenielewa nyinyi waoaji? Dalili ya tatu, unamuita Mariam, ukimsikia unasemaje? Huyo bado huyo. Ila ukimsikia labbaika, tayari huyo. Waikum, lakini ya shahada, bismillah, Allahumma, hebu tutoe shahada jamani. Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan. Jamaa, au nyie mtoe shahada mlooa? Si shahada? Ndivyo hivyo. Baada ya kusema hayo, Twalibu yeye anaelewa vizuri. Mlango gani unaochagua? Mlango gani utakaa? Utakaa mlango wa huko. Bwana, karibuni sana. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila nini? Bila sukari. Karibuni, mnaweza mkawasha simu, nitoe namba yangu kwa mawasiliano. Mimi ni mshauri nasaha kwenye masuala ya familia na naendesha ushauri nasaha kwa mtu mmoja mmoja. Sheikh Othman, mashallah, tunafahamiana kupitia masuala ya dini na tuliko wote kwenye jitimai, ndiko kule tukakaribishana mpaka naingia hapa msikitini. Nilialikwa jitimai na mimi nimetoa mada na mimi nikanufaika na darasa la Sheikh Othman, lakini nikasema siondoke Zanzibar nisalimie Waislamu. Mabwana, mnasemaje? Ndoa zinatupiga hazitupigi? Sherehe kubwa kwenye ukumbi alafu elimu hatuna. 0715 namba ya WhatsApp hiyo. Karibuni sana. Kama kuna mialiko msikiti wote, mkihisi kuna darasa, mnaweza mkanikaribisha niufikie umma. Mimi ndio programu zangu, kikundi cha watu, misikiti, popote nialikeni, naitika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. 0715 719 215. Narudia, Mwalimu Dimoso, YouTube unanifungua, Insta, FB 0715 719 215.